Nimuona huyu William Ruto jana hapo Embu akijigamba, akiambia watu wa Embu ati yeye alijilete Mlima Kenya, ati hakuna mtu alimulete, ati alijitetea, ati akapata kura peke yake. Mimi nataka nimwambie wewe William Ruto, ukitafuta watu ya kudanganya, hapana kuja hapa mlimani na hapana enda Embu. Ulidanganya sisi ya kutosha na Biblia. Sisi ulituchenga na Biblia, kwa sababu sisi hapa ni Wakristo. Uliposema Bwana asifiwe, tukasema amena. Siku hizi tumekuwa waangalifu. Mtu akisema Bwana asifiwe, hatusemi amina, tunamwangalia ni nani kwanza, kwa sababu hapo ndio ulituchenga. Wewe unasema ati ulijileta hapa mlimani. Hii mlimani kwanza uliletwa na Rais Uhuru Kenyatta. Akatuambia wewe ni mtu mzuri. Akakuzungusha hapa, akakuachia hapa. Rais akaenda kufanya kazi ya Kenya. Ukakuja hapa ukakoroga, ukaingia makanisani kila siku. Ulikuwa barabara zote unajua, kanisa unajua, ukatukoroga, ukatuconvince wewe ni mtu mzuri. Saa ile ilifika uchaguzi, Rais Uhuru Kenyatta akatuambia wewe hapana mtu mzuri. Lakini vile ulikuwa umetukoroga na Biblia, tukaona kama Uhuru amepotea, tukakaa na wewe. Watu wetu walikuwa na wasiwasi na wewe. Waliona unaweza chaguliwa ndio, kwa sababu tulikuwa tumesema 10 10. Na watu ya eneo hili ni watu waungwana. Wakasema sisi kwa sababu tulimwahidi huyu, sisi hatutaki kuonekana kama sisi ni conmen, kama sisi ni wakora. Hata kama Uhuru anasema ni mbaya, vile tulimwahidi wacha tupe yeye. Lakini ukweli watu ya mlima walikuwa na wasiwasi na wewe. Kwa sababu mwaka wa 2007 ulienda ukaunganisha makabila 41 against the mountain. Vote 1 versus 1. Hiyo haikuwa mpango ya Raila, ilikuwa yako. Mwai Kibaki aliposhinda nyinyi, ukaanza vita pale Rift Valley. Ukaua watu wetu, ukaua wamama, ukaua watoto. January 2008 kanisa ya Kiambaa, ukatuma Faruk akachoma wamama na watoto kanisani. Watoto walijaribu kutoka, Faruk na watu wako wakawachukua wakawarudisha ndani ya kanisa. Kwa hivyo hawa watu ya mlima walikuwa na wasiwasi. Mimi ndio nilikusanitize. I sanitized you. Nikazunguka mlimani, nikaambia watu siku hizi umetubu dhambi zako na umeokoka. Na tukasema tukusamehe mauaji ya wamama na watoto Kiambaa. Na hao watu ya mlima wakanisikiza mimi. Isipokuwa mimi nilizunguka to sanitize you, hungepata kura hapa mlimani. Na mimi nikaambia hii watu ati wewe ni muungwana. Kufika pale ukatugeuka, ukatusaliti na ukatudanganya. Ukasema utatuweka pesa mfukoni, ile kidogo tulikuwa nayo ukachukua. Ukarudi pale ukarudia ile tabia ya kuua watoto. Vile uliua watoto Kiambaa, ukashika Gen Z ukaua. Wale hawakukufa ukasema wapigwe risasi mguu. Mimi sasa ndio nikaanza kuona umeanza maneno mbaya. Ukaanza ile maneno ya Moi ya kugawanya Mlima Kenya. Ukaanza kusema Mount Kenya East and West. Ukaanza kusema Kiambu itolewe mlimani. Nikakukataza. Ukaanza kufuta watu ya Mlima Kenya kazi kwa polisi, KRA, Kenya Port Authority. Ukaanza kuhangaisha jamii ya mlimani. Wewe mwenyewe ukaniambia na mdomo yako ya kwamba huwezi kubali ukiwa rais ati watu wakiwa wengi pia wakuwe na mali. Ukaanza kuhangaisha hii jamii kiuchumi. Pesa nilikuwa nimepigania madeni ya kahawa 7 billion walipwe, nilipoondoka ukaitoa. Wewe rais, kwa sababu ya kuchukia watu ya Mlima Kenya, nilipofanya vita dhidi ya pombe haramu nikafaulu, ukasambaratisha hiyo kazi na ukasema pombe yote baya iletwe hapa mlimani. Tunapoongea leo pombe imerudi hapa, imerudi haijarudi? Na rais, wewe mwenyewe ndio umesema pesa itumanwe hapa mlimani. Umesema pombe ile mbaya iletwe hapa mlimani. Sasa ukijigamba pale Embu Ati wewe ulijilete. Siku nilikuwa naleta wewe mlimani, huku unatumia pesa, ulikuwa watu wanakukaribisha, wanakupigia ngemi, wanafurahi, unaongea, unaenda. Tangu nitoke, ukija mlimani lazima ulipe watu ndio wakusikize, si ndio? Hata pale jana Embu uliongea na watu wamenyamaza, ukasema utawapanga, wakapiga makofi. Wewe sasa ujue siku nilikulete ulikuwa unasikizwa bila kutoa pesa. Sasa uhusiano yako na watu ya mlimani ni ya biashara. It is a transactional relationship. Hakuna mtu hapa atakuunga mkono hata ukitoa pesa.